Ina maana wewe muda unanipita hapa. Tumesalimiana? Ah, shikamoo. Shikamoo mama.
Wewe mkubwa usinitafutie na rohoni. Ah, shikamoo yangu nakusaidia nini? Ah, shikamoo, shikamoo. Oh, sinzoe bi mkubwa. Hiyo salamu kachukua kwa washirikina wenzako.
Ushirikina?
Ukiendelea na ushirikina kwenye nyumba ya babangu, oya tutaonana habaya.
Ha? Ushirikina gani? Kuna kitu kagundua kipi huyu mtoto?
Msukuma. Sema hapa kwenu mwanangu kumetulia sana yani. Yaani tofauti na kule maskani. Unaona kama hivi kumetulia fresh, yani unaweza kupiga story nini, hamna makelele makelele kama kule.
Hapa mwanangu unyama, si unaona mazingira mwenyewe yalivyotulia. Hapa hamna makelele makelele kama mtaani huko.
Kwa hiyo hata mimi naona. Sema nini Msukuma? Hebu tuachane na hilo bwana. Hivi wewe unajua shemeji Ali anakubali sana.
Shaanza sasa.
Mimi nakuelekeza. Yaani Ali anakupenda vibaya mno. Yaani nafika stage mtoto mpaka analia kwa sababu yako.
Wewe rafiki yangu sio ndo kwanza kunishauri kwamba niachane na yule mchumba yule.
Kaka, maneno ya huyu, wewe nisikize mimi. Wewe usichokijua Msukuma, mimi yule pale nakaa naye nyumba moja. Kwa hiyo mambo yake yote mimi nakuwa naona anavyopitia machungu vile analia kwa sababu yako. Haya anakubali sana ndugu yangu. Achana na wale wauni wauni wewe. Wewe rudisha moyo nyuma kaka, rudiana naye mambo mengine yaende. Unajua usichokijua Msukuma wewe ndio anakuzingatia, unajua kijiweni kwa kuletea madusko nini, mambo mengine yanaendelea. Unajua roho ndugu yangu, msamehe. Hebu msamehe ndugu yangu.
Sikiliza, sikiliza rafiki yangu. Mimi waga nikichukua maamuzi nimeshachukua maamuzi. Siwezi kurudiana naye tena.
Sasa mwanangu, mwenzio mama wawili ameamua kuflash kila kitu. Kama ameamua kusamehe kila kitu, inabidi mkae vizuri, mwelewane. Sijui unanielewa eh? Mwelewane. Hizo tofauti zenu mziweke kando.
Sawa mama, mimi nimekuelewa kuhusu hilo, na nikuhakikishie kitu kwamba nitaishi vizuri na familia yangu. Ule uchizi, yale mambo yote nilikuwa nayafanya nyuma, sintoyafanya tena, kwa sababu tayari mimi ni mkubwa na familia inanitegemea, kwa sababu mimi ndo kaka wa familia. Nimeamua kutulia mama yangu, kama mke wangu kaamua kunisamehe na familia yangu yote ipo nyumbani, mimi nashukuru Mungu mama. Acha tu niuguze, sababu mke wangu na hali yake hii siwezi kumnyanyapaa. Acha tu nimuuguze kama alivyonisamehe.
Inabidi ukae naye vizuri. Mambo ya ajabu ajabu hapo yani yasitokee tena, yasijirudie. Mimi unanielewa? Sio unaongea tu hapa lakini yani mambo ya ajabu ajabu inabidi uache. Uache kabisa. Na kuhusu baba yako. Baba yako amesafiri. Ameenda kuangalia shamba lake huko kijijini.
Amesafiri? Ah, mama, hebu acha hizo bwana. Baba si jana tu tulikuwa naye hapa usiku.
Kaenda mkoani kuangalia mashamba.
Sasa kwa nini baba anafanya vitu bila kunishirikisha mimi? Ndio nini sasa hii?
Mimi sielewi hapo sasa. Hajakwambia?
Mama, mimi sijui chochote kwa sababu kila kitu ananishirikizaga, kila kitu ananiambia kabisa mwanangu fanya hiki, mwanangu fanya hiki. Eh? Mbona kule mambo mengine ananituma mimi huko mimi nisiende kufanya, nisiende kusimamia. Kwa nini sasa mimi nisiende kusimamia? Sasa na haja gani kusimamia mali zake sasa? Anaondoka bila hata kuniambia.
Mimi sijui sasa hapo nawasaidiaje. Sababu ninyi ni mapacha. Hamfichani kitu. Nashangaa safari kakuficha.
Ah.
Kwa nini hajakwambia?
Mzee bwana zingua. Yaani sijui uzee ule, yaani sijui mambo gani anayomtuma, yaani sasa mambo gani anayoamua haya? Sasa kinituma tu mimi niende mara moja nikasimamie. Hai na umri bado naenda kuminyana na wale watu kule shamba kweli?
Ehe, na nyinyi ndugu zangu wa kuachwa achwa vipi? Mnaendeleaje na mambo yenu?
Eti
Naongea na nyinyi wote wawili hapa mnisikilize.
Mama mdogo amekuwa hayo tena.
Tena bora hata ya wewe mtoto mdogo, wewe hapo tena mkubwa mzima wewe. Sasa sijajua kwa huyu mwanao unamfundisha kitu gani? Maana wewe mwenyewe ueleweki. Haya, huyu mtoto sasa hapa utamshauri sio kitu gani sijui jamani, mimi mbona na majanga katika hii familia?
Huyo mtoto angekuwa mtoto angeolewa huyo. Alafu dada, mimi tabia ya kunisema sema mbele ya huyo mimi sitaki. Umenielewa? Yaani sitaki. Niite pembeni niambie, au subiri tukiwa mimi na yeye niambie. Umenielewa vizuri eh? Huyo mimi ni mwanangu, unavyonisema mbele yake unajenga nini yani? Yaani dharau au?
Sasa wewe na huyu mna tofauti gani? Sio kama nakusema mbele ya mtoto wako sio nini, maana wewe mama ni wale wale, mtoto ni yule yule. Sasa hapa hata nikiwasemeni wote kwa pamoja hapa hamna hata kinachoharibika kwa sababu wote ni baba moja mama moja. Haya hapa wewe unachogopa kitu gani hapo kwa huyu?
Kwa hiyo tena unanicheka ujinga. Sababu tena umetulia kwenye ndoa yako, sisi tunakufuatafuata wewe, unaona kama tunakufuatafuata tunakushobokea. Si ndio eh? Mbona tusimanga?
Mama mdogo na umezidi. Kila siku unatunanga, kila siku unatunanga. Au kwa vile tuko kwako.
Usiseme mpo kwangu wanangu, sio kama siwapendi mdogo wangu na mtoto wangu, nawapendeni sana tu, lakini sipendi haya mambo yanayotokea.
Kulikoni? Jamani, kulikoni?
Wewe ni nani aliyeongea kuhusu mambo yangu kwa mwanangu?
Chekechea? Chekechea mimi mwanangu sijamuona muda mrefu sana, karibia wiki inaisha hii.
Usiniambie hivyo mimi. Hakuna mtu mwingine anayejua zaidi yako. Nani kamwambia mwanangu mambo yangu?
Yaani mimi sijamwambia chochote, kwanza usiniambie mwenyewe na majanga yangu kibao hapa nilipo.
Yapi tena?
Ile siku ambayo wewe usini ulienda kulala mwenzangu, umetuacha umeniacha mimi na yule mkuu. Nipo kule peke yetu tu wawili, nilibongo majanga hapo nakwambia nimeenda kwenda kwa mwalimu Kani kwenda kumvisha kile kidude nili nijipime mimi mwenyewe mambo yangu. Mwenzangu alimenikuta nikapewa na maazabu. Sina hata hamu unaponiambia mambo ya chekechea mimi sielewi, na majanga yangu kibao hapa ndugu yangu.
Aha. Naomba uniambie hizo adhabu mlipeana wapi? Na hivyo vikao vyenu mlikaa wapi? Naomba uniambie mlikaa wapi? Naomba uniambie mlikaa wapi?
Pale pale pa siku ya kwanza uliponipeleka wewe ili kunifundisha ya mambo. Kule bondeni kule ndio kule nilikoenda kupewa adhabu.
Aha. Aha. Kwenye migomba, si ndio?
Kwani kuna nini machekechea?
Hamna shida.
Yaani habari ya kuniuliza imetoka yule pale ni ndugu yangu rafiki yangu kaja kunichukua tuna mambo yetu ya vikoba, mambo ya kukutana nini yanawahusu nini
Haya, kuna nini?
Ndo atushtue hivyo.
nyie?
Sasa nisikilize. Kama mligulumbua huko, yakikukuta mimi siingili chochote. Si unagumbuluaga huko, mimi ndo mtetezi, sasa utaona. Si unanificha na unifiche hivyo hivyo.
Sikiliza nikwambie. Sikilizeni niwaambie mnielewe vizuri. Ya kwangu mimi dada yenu mama yenu hayawahusu nyie. Kwa hiyo mimi na rafiki yangu yeye anatuhusu sisi wawili. Tena hii kauli zenu si nini mwanzo na mwisho, sawa? Mnielewe vizuri. Sitaki kusikia habari zenu. Ya kwenu yaangalieni kwanza, ya kwenu iliyotuzunguka hapa. Waangalie kwanza wapuuzo wakubwa nyie.
Shikamoo bro.
Baridi. Vipi mwanangu, mbona kama leo unaniona miefu na unakukimbia vipi?
Hamna brother, kuna kitu nilikuwa nataka nifukuzie hivi, sema nimesahau na nimekuja kukumbukia hapa.
Au sio? Kwa hiyo baada ya kuniona mimi leo maisha gani ndo kaona yaani ndo kitu chako hicho ukakikumbuka ni baada ya kuniona mimi, ndo maana yake.
Hamna, sio baada ya kukuona wewe.
Basi baridi hapo mdogo wangu, unajua na mali zangu.
Mali zako ninazo bro.
Hii hapa mali yako. Ah. Zipo bro, chukua, angalia, angalia tu mwenyewe japokuwa ndio hizo, yani nimeanza na hiyo japokuwa ziko nyingi. Chukua.
Ulie basi.
Ah, okay sawa. Tajiri tena lazima apewe. Hii hapa. Ah. Na hii hapa pia ya kwako.
Kuna yenyewe mali hapa alafu naiacha mdogo wangu nachukulia poa au?
Nilisahau unajua bro. Hii hapa.
Za maisha gani au si?
Ah.
Alafu tula basi.
Okay.
Wenyewe chinjoni chini hapo.
Ah, hizi hapo bro.
Sio nasikia maisha gani? Echi mama. Unaona maisha kiaunda hapo. Yaani ningekuachia hapa. Angalia kwa mdogo mdogo ni kama kingetokea kitu.
Kama ningetokea kitu.
Ila kumbuka kwamba nakuonana mimi macho macho. Usikombe. Hatujamalizana mali zangu mimi.
Najua mali zako ninazo hivi bro.
Au sio?
Yeah.
Mbona yenyewe nzuri mdogo wangu.
Na sasa hivi unajua tunakwenda kwenda mali zako kibao ila mdogo chini.
Inuka basi tembea.
Hamna shida bro.
Ehe, na wewe vipi? Kulikoni? Mbona uko hapa?
Wewe acha tu mama mdogo. Na mimi amenikuta kama alivyokukuta wewe.
Yapi?
Yaani ninavyokuambia yule mwanaume karudi, sijui kalewa, sijui kafanyaje, sijui kavurugwa na nini, mama mdogo hata sielewi. Nakwambia kanipiga vibao, kanitimwa na mwanangu.
We na mtoto sasa, usije ukawa umeshaligulumbua kuligulumbua huko, unasema mume wako akupiga bila sababu.
Hapana mama mdogo. Kwani ushasikia skendo yoyote mbaya kuhusu mimi?
Karibu. Mimi dada yangu ana shida. Mimi mwenyewe unavyoniona hivi, kwa mume wangu tukigombana akinifanyeje, hapa ndo breki yangu kwa dada yangu. Nakula hapa, naishi hapa, wanazurura huko, kikinikuta hapa sina pa kukimbilia. Yaani hapa ndo kama nyumbani. Kwa hiyo naye pia nakukaribisha sana. Sawa? Tutaishi vizuri, tukipata tutakula, tukikosa tunakaa. Huenda labda mume wako akajifikiria, akarudisha moyo wake nyuma akaja kukufuata. Kwa hata usiwe na wasiwasi. Ila angalia usije ukawa umefanya la kufanya huko, umekimbilia huko. Tutakuashia moto.
Jamani, umbea mtamu. Na maana yake nikipiga magoti naona kama vile naumia, ngoja tu nikae chini.
Watu wanaopenda umbea hata ujua.
Hata jirani naomba mwalimu kali, maana yake ile siku sio poa.
Achana na huo, tumwambie niwe atuimbie.
Imba bwana.
Nyamazeni, maki tu hapo mnanipigia makelele. Kwanza pigeni vigelegele. Basi inatosha.
Basi imba.
Penzi letu kibatali, ghafla ukaja pepo kazima. Tulisema ulali bila kuniona.
Chaloko huyo jamani.
Simwacheni bwana, mnamkera kele. Hebu endelea kuimba.
Penzi letu kibatali, ghafla ukaja pepo kazima.
Mama.
Tulisema ulali bila kuniona wako wa mtima. Penzi ni sukari, kaja kwangu kalamba mazima. Ukaniona misifai, mwisho wa siku kanibwaga mazima. Ah, mimi kwangu nimeishia hapo.
Uliati.
Na nyumba imepooza.
Anataka kuchangamka hajachangamka.
Mama nataka michanga. Changa nini?
Kaka vipi?
Ah, safi blaza, kwema.
Ah, I say. Jana sikutokea kazini. Hivi nani alikava nafasi yangu pale?
Yaani ndugu yangu, we acha tu. Yaani jana bora ulipokuwa hujaja kazini.
Kwa nini unasema hivyo?
Yaani kuna bonge la ubuyu la moto moto lililotokea jana.
Nini tena? Nini tena kitokea kazini?
Yaani kaka, yaani jana wana kimewaka pale ofisini. Yaani kimewaka kimewaka kweli yani. Si bosi bwana kakutwa na mwantumu ofisini.
Acha.
Yaani jana kimewaka aibu. Yaani aibu kweli. Na wewe jinsi ulivyokuwa na bosi azivi. Yaani jana kwa lile tukio la jana, yani leo ungeposti tu status. Kwa jinsi yani ulivyokuwa wewe na bosi azipande, yani leo status zako tu kama anavyokujua ndugu yangu.
Acha utani.
Ah, wewe acha tu. Yaani leo sijui wewe ni wewe jinsi ulivyokuwa umemzamilia bosi yule. Yaani leo ungemtangaza kwa ubaya tu yule bosi. Alafu unajua pia kaka, unajua yule shemeji yangu pia anakuchiti.
No. Hebu ngoja kwanza. Oya, yule mshikaji aliniibia simu yule pale kaka. Hebu tuende tupate mwanangu.